Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kwa muda mrefu Raila Amolo Odinga amekuwa kichovya chovya asali na ni kama amemaliza mbuyu la asali kwa sababu ni kama amekula peke yake na amezoea, na hujaiona kitu mbaya kabisa kama kuzoea. Ni kama tu mwizi anaiba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ndiposa unasikianga siku ya mwizi ni 40. So ni kumaanisha ni siku zingine nyingi zaidi. Kwa Raila Amolo Odinga siku ya sita hiyo ndio ameweza kushikwa, ama kwa mara ya sita baada ya kufanya huu muungano wa handshake na Ruto, ni kama kitumbua chake kimeingia mchanga, hauwezi kula peke yako. Ameonyeshwa ya kwamba umezoea. Kuna kosa kubwa zaidi ambalo amelifanya, kuacha Kalonzo Musyoka na Babu Owino. Limekuwa ni kosa kubwa zaidi kwa sababu vijana kama wale Gen Z walikuwa wanaegemea sana upande wa Babu Owino kuweza kukua governor 2027 chini ya tikiti cha ama tiketi ya ODM pale Nairobi, lakini kwa hivi sasa Raila Amolo Odinga ameshaapisha Sakaja. Msiweze kusahau ni wakati ule alikuwa anaombewa majuma mawili ambayo yameweza kupita kabla ya kuweza kuenda kule Ethiopia. Aliweza kuweka wakfu Sakaja na kuweza kusema yeye ndiye anashikilia Nairobi. Yaani Nairobi alikuwa ameshaiweka chini ya Sakaja. Huu tu ni chini ya muungano ambao wameweka tu sahihi kwa hivi sasa. Hii M yao hii MOU imekuwa tu ilikuwa imeshazungumziwa nani atakuwa governor, nani atakuwa nini, wameshagawana kila kitu. So ilikuwa tu ni dhahiri shairi ya kwamba Sakaja ataendelea. Amesharuka mtu kama Tim Wanyonyi, naye Babu Owino akawekwa chini ya Rodi. Kuna video iko hapa hivi ambayo nitawekea muone jinsi ambavyo vijana wamekasirika, vijana wa mtaa wamekasirika na rate nyingine kubwa. Kabla sijaweza kuendelea na mambo ya Kalonzo Musyoka, watch this video.
Raila Amolo Odinga alikuwa ana apply kazi. Wewe kazi gani umeapply kutoka asubuhi hadi saa hii? Uko umekaa hapa unasema oh, uko handshake. Sijakataa. Handshake ilianza huko 1997. Kama we bado sijui kama ulikuwa unasoma. 2002 handshake. Tena Uhuru Kenyatta handshake. Mpaka ya leo handshake. Hata ukisoma kwa kitabu hiyo handshake inakuanga kwa government. Government gani Kenya mzima bado dunia mzima inakuanga na handshake? Wakenya watu wametubeba akili sana. This time round coming 2027, Mungu utujalie hao wote wako hapa Jacaranda, mtu asikufe hata moja, waone na macho yao.
Hawatakufa sana.
Baba na baba bungi na kuombea hao watu wale wanapiga kelele tukisema must go, wanasema 10 bila break. Bwana nakuombea uone, na hiyo siku utaona baba hauta manage.
Zungumza kuhusu handshake zozote, zungumza kuhusu bipartisan talk, iwe ni BBI, hata hii sasa hii ati MOU, chochote kenye wanaenda kukaa chini washikane, huwa wa implement chochote. Kwa hivi sasa Raila Amolo Odinga ameshaanza kuongea kuhusu ma abduction, ana join the government yenye iko na hiyo maneno. Jamaa ame lose pakubwa zaidi, ana lose popularity ya vijana, ni last kick yake inge end vizuri zaidi. Na by the way 2027 angefika pahali hata yeye angekuwa na upinzani mkubwa zaidi against William Samoei Ruto. Usiweze kusahau koti ilikuwa imeamua muungano wa Azimio Coalition ili ndio iko na majority pale bungeni, so walikuwa na tufavor tuwili tutatu. Angestick na kina Kalonzo Musyoka, I'm very sure 2027 mambo yangekuwa mabaya zaidi. Na tukirejelea sasa upande wa Kalonzo Musyoka, wacha usikie vijana jinsi ambavyo wanafikiria. Wameanza kufikiria out of box kutokana na kufukuzwa kwa Kalonzo Musyoka ama kuwekwa kando, of which is good for the Kenyans.
Wacha tusikie jinsi ambavyo the same same kijana ambaye anaitwa Osonga anazungumzia kuhusu haya. Sikiza hii video.
Sana Mr. Speaker. Mada ni moja tu about Gema community. Mr. Speaker, mi nikiongea sometime kuna mada zingine hata kama unaleta hii, nataka wale watoto bado wanasoma huko. Hii ni mada ni kama ya kugawa wa Kenya. Nasikia hapo. Ukikuja ndio wengine wanakuja na ukabila. Juu sometime mtu ajui the meaning of Gema. Sasa ana discuss kitu ajui. Unaona? Hiyo ni kama kumislead wananchi. Upate tena kuna mtu ajui tena meaning ya Gema. Unaona? Ungekuja hapa kama Mr. Speaker na watu kila mtu ajue meaning ya Gema. Sasa mtu akikuja hapa anaongea kwa ile kitu anajua. Juu wengine watachukua ni kama ukabila. Umesikia wengine wanaongea ni kama ukabila na si ukabila. Nasikia? Sasa Mr. Speaker, lazima wapige kelele. Lakini basi boss kuja uliweke sawa basi.
Asante sana Mr. Speaker.
Hapa amekuwa hapa kwa bunge, kila mtu ameongea hapa, hakuna mwenye anatoka nje ya mada kulingana mimi.
Ring Songa.
So maybe wewe ndio uelewe, ndio kila mtu mwenye ameongea, Mr. Speaker, naongea kama mimi.
Nilikuwa nimesimama hapa.
Amejua mambo yake Gema, ama mimi ndio nimesikia peke yangu. So sema wewe ndio twende, tusiharibu time.
Sawa, Mr. Speaker, kabla boss aende. Almost kuja unishow Gema in full. Kuja unishow Gema in full. Mimi sijui. Kuja unishow Gema in full. Hey. Hiyo meaning iko na meaning yake. Ndio visa unasema nikiacha hapo Mr. Speaker nasema hivi. Sababu gani watu wanakuja wanaongea hii kitu? Masaa sasa Wakamba wamefanya nini? Wameona mbele. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Tukue tu watu wa kusema tu kweli. Wakamba wamesimama sana, wali cross wakaacha neighbor yao, wakakuja huko Nyanza. Kutoka Ukambani hadi Nyanza ni mbali sana, lakini waliacha neighbor yao, wakaacha majirani yao. Sasa this time round wameona kweli ati prodigal son aliomba vitu zake mali, akapewa, akaenda kakula, akapewa kazi mbaya, akadhani nyumbani ni nyumbani. Masaa alirudi, baba yake alimwelcome. Hiyo ni forgiveness. Wakamba wametembea, wakatembea, lakini at long last wakaona nyumbani ni nyumbani, wakarudi wakasimama na watu wao, na Wakikuyu wakamfanyia forgiveness. Kwani mbaya? Wewe umeachwa, wewe jipanga. Sisi tumeacha kama watu wa Nyanza, wacha tujipange. Juu hata bibi kama uko naye na unaona huyu bibi yako ni parasite sana, huoni important huyu bibi yako. Ile siku utamfukuza huyu bibi aende, akisaenda upate mwizi, ndio utajua huyu bibi alikuwa mtu wa maana kwa nyumba yako. Sasa hivi tulikuja hapa tuone Wakamba ni watu wa maana, na tulikuwa nasema watu ni waoga, ni watermelon. Sasa hivi watermelon sasa wameenda, wacha tukae watu kale na tujue tutaenda wapi. Mandugu zangu, wewe uko na hakika watarudi tena wabebe mkono pale hapa Jacaranda? Iwezekani ndugu zangu, hao watu wameona light. Utalia sana warudi na watarudi. Utalia sana warudi na watarudi. Mimi nasema hivi, hata hawapati uhuru in future, hata hawapati uhuru wapi, lakini wameshaenda, wameenda na wanaenda kuoja. Mimi kinasema mandugu zangu, tukubali tu kweli. Kama bado tunataka kuweka kura mahali mtu mmoja ana direct watu waende weke pale, kama blind man. Bwana, a blind man, for example, mimi kama sasa ni blind man, siwezi lead watu pale. Tukienda pale watu wote wataingia kwa shimo. Tumia akili usikie mahali nasema. A blind man, hata iko kwa Biblia. A blind man ameshaenda pale, wewe pia unaingia kuingia kwa shimo. Sikudanganyi. This time round kama bado tunafuata tu pale pale, kura yetu bado tunaenda kurudi kwa barabara. Utapigania Ruto, Ruto utasema amenyang'anywa na hajanyang'anywa. Hao watu wamedecide kupeleka tu nyumbani. Kura 1 point something huwezi compare na kura 4 point something. Mr. Speaker, hiyo race unaweza compare ndugu yangu? Huwezi. Huwezi. Najua hata for example sisi tukitoka sana kama watu wa Lake haitapita 2.5. Hiyo tukitoka sana haitapita 2.5. Na ule mtu akitoka kama hajatoka sana, Kama last time hakutoka sana na ilitoa 4 point something. Je, this time round wako na enemy kwa debe, watatoka aje? Mandugu zangu, let me tell you one thing. Watu wanasema hata kupeleka Ruto nyumbani ni ngumu, na dawa yake tumeshapata. Rigathi Gachagua alisema aje? Kweli leo hii nimekubali Rigathi Gachagua ni mjukuu wa Mau Mau na waliresist. Ndugu zangu, hata kama unakasirika waliresist. Alisema aje? Amepea tu Ruto 1 year bado ya kutembea kupiga kelele, akuje hapa atoe 2 million, atoe 20 million, aende wapi atoe pesa? Ile siku watatoka juu ya gari, sisi wote wanaume. Mandugu zangu, ni wewe tulieni. Hii ball ni ngumu. Ni kama game ya leo against Arsenal, against PSG. Utaweka wapi? Unasikia hapo? Unaenda kuweka wapi katikati yao wa players? Ndiye nasema hii game inakuja 2027, mandugu zanguni. Kuja tuchukue stand. Mimi nafuata 5 point something million. Wewe fuata 1 point something. Bwana asubuhi, Mr. Speaker, Ruto tunapeleka nyumbani. Hao watu wapende wasipende, must go home. Atoe pesa kwa kanisa, must go home. Na kinataka kumwambia ule bishop alipewa pesa. Kitu ya Ruto huwezi kula hivi, Mr. Speaker. Hata kwa hii bunge mimi sitaki alete pesa hapa. Chebukati alikula, leo yuko. Unasikia? It means ule pastor kule tu na ana risk maisha yake. Nataka kumwambia wale wanaomba kwa hiyo kanisa, wacheni huyo pastor pia msalaba yake. Akikula anamaliza tu pap. Yeye pia anaenda na fuata Chebukati. In any case, Mr. Speaker, kama atakuja hapa one day one time, usikubali kuchukua pesa yake, Mr. Speaker. Wewe bado uko na watoto wadogo, ndugu yangu. Utaenda. Na nikimalizia, Mr. Speaker, mbona Nyanza akienda toi pesa? Mbona Nyanza toangi pesa? Kwani Nyanza watoangi tax? Nyanza ameshajua tu wataki sadaka yake. Wacha adanganye wa Nyanza, lakini sadaka ya tuende tulie pale pastor amededi. No. Mtu anafuata Chebukati ni ule pastor alireceive 20 million. Ajipange kule mali zake zote, akijua hapo tunaenda kukula nyama. Na ni Sunday, majenzi tunaenda maombi wapi? Huko huko. Ama ni aje Mr. Wanjala? Jipanga, tunaenda the Mr. Speaker mapema.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.